Hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa baada ya ajali ya gari kugongana na pikipiki na kusababisha vifo viwili. Tarehe 19 Agosti mwaka 2026 saa 3 na dakika 45 asubuhi katika barabara ya Kilwa eneo la Mivinjeni Temeke, Dar es Salaam, gari lenye namba T 945 CBG aina ya DFA lenye tela namba T749 BBP likitokea eneo la Uhasibu kuelekea Bendera Tatu iligongana na pikipiki MC 851 FJP aina ya Boxer iliyokuwa ikiendeshwa na Msichoke Mohamed, dereva pikipiki mkazi wa Chamazi, Dar es Salaam.
Tarehe 19 Agosti mwaka huu wa 2026 majira ya saa 3 na dakika 45 asubuhi katika eneo la barabara ya Kilwa eneo la Mivinjeni Temeke jijini Dar es Salaam, gari lenye namba T 945 CBG aina ya dafu lenye tela namba T 749 BBP likitokea eneo la Uhasibu kuelekea Bendera Tatu liligongana na pikipiki ambayo ilikuwa na usajili namba MC 851 FGP aina ya Boxer ambayo pikipiki hiyo ilikuwa ikiendeshwa na mtu ambaye baadaye alitambulika kwa jina la Msichoke Mohamed Mnyige, mkazi wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Huyu alikuwa ni dereva wa pikipiki. Chanzo cha ajali hiyo ambayo iligharimu watu wawili kufariki ilikuwa ni dereva wa pikipiki hiyo kuhama kutoka barabara yani service road na kuingia barabara kuu ya Kilwa bila kuchukua tahadhari ya watumiaji wengine wa barabara, huku akiwa yeye amebeba abiria wawili ambao kwenye ajali hiyo ambayo aliingia barabara hiyo bila kuchukua tahadhari alisababisha ajali na vifo vya watu wawili. Watu waliofariki ni pamoja na yeye dereva pikipiki Msichoke Mohamed Mnyige, lakini pia alifariki mtu ambaye baadaye alikuja kutambulika kwa jina la George Louis Nyantora. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Majeruhi ambaye alijeruhiwa, ambaye alikuwa ni abiria kwenye pikipiki hiyo, alifahamika kwa jina la William Asheri maarufu kama Tumbo, ambaye ni mjasiriamali, yeye inadaiwa ni mkazi wa Mwanza. Mara baada ya ajali hiyo, madereva pikipiki ambao ni maarufu kama bodaboda wengine tofauti na yule aliyekuwa anaendesha pikipiki ile walijikusanya kwa makusudi na kinyume na sheria, walichoma moto sehemu ya mbele, yani hose ya gari ile. Vitendo vya baadhi ya waendesha pikipiki kuchoma au kupiga magari na kupora vitu vilivyo kwenye vyombo hivyo vya moto mara baada ya ajali ni vya kihalifu, havivumiliki na ni kinyume na sheria za nchi. Narudia, vitendo vya baadhi ya waendesha pikipiki kuchoma au kupiga magari mawe na kupora vitu vilivyo kwenye vyombo hivyo vya moto mara baada ya ajali, huku baadhi yao wakiwa ni chanzo cha ajali hizo, ni vya kihalifu, havivumiliki na ni kinyume na sheria za nchi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatangaza kuendelea, narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatangaza kuendelea kuchukua hatua kali sana za kisheria dhidi ya kundi hilo, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha watuhumiwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Kufuatia mtiririko wa tabia za aina hii ya makosa ambayo nimeyataja haya ya ajali za barabarani, Kwa muda na maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam, Polisi Dar es Salaam tayari imekwisha wakamata watuhumiwa 18 na pikipiki 23 zikiwemo zilizotelekezwa mara baada ya watuhumiwa kuwaona polisi wakienda kuwakamata kwenye matukio ambayo yalitokea katika tarehe na muda tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam. Matukio ya namna hii yameshatokea maeneo ya Mbopo, Mabwepande, lakini pia Bunjubi, Tegeta, Kunduchi, Kimara na hivi karibuni Magomeni pale kanisani, ambapo mtuhumiwa Ali Abdalla ambaye tayari amekamatwa mwenye umri wa miaka 44 ambaye ni fundi rejeta, lakini mwingine ni dereva wa pikipiki, yani maarufu kama bodaboda. Yeye akiwa na kundi la wenzake la waendesha pikipiki na yeye akiwa mmoja wao. Mmoja wao alikuwa ni chanzo cha ajali ya gari namba T 333 EMR Harrier rangi nyeusi, ambapo baada ya wao kuwa chanzo cha ajali maeneo ya Msimbazi Kota, walilifukuza gari hilo. Walivyofika maeneo ya Magomeni kanisani, wakachukua jiwe kubwa wakalipiga kwa nyuma na kusababisha madhara makubwa na hofu kwa mwenye gari na uharibifu. Mtuhumiwa huyo amekamatwa na wenzake na wengine ambao wako kwenye mtiririko wa matukio haya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda kuacha mtindo waliouanzisha wa baadhi yao kuwa chanzo cha ajali, halafu wanajichukulia sheria mkononi kwa kushambulia na kupora baadhi ya mali za kwenye magari ambayo yanakuwa kwenye ajali. Hatua hiyo ambayo wanakwenda nayo itawaweka katika mazingira magumu ya kisheria dhidi yao.